Monthly yao ni natural, yani yao inakubali haihitaji hata even
Na sasa watu wana Bukhungu kwa turf, kwani hawakufanya consultation ya Rambo?
Hiyo for sure.
Because ni kitu watu wako kwa sports wanajua, that is what they know.
Then Mi naweza kuambia hivi na uniamini, nitakwambia out of experience na kitu nimesha travel nje mara kadhaa, ukienda kwa hii ball tu. FIFA ikubali like Premier League, hii Premier League, yani hizi ilisema hiyo standard ya ball msicheze kwenye hiyo turf.
Ndio.
Turf ukienda nje ni uwanja wa mazoezi na si daily. Kuna siku tu mtaenda turf for 2 hours imeisha, because turf si natural grass.
Ndio.
Ukiona kwani ushaona Champions League chezwa kwa turf ama hata Championship? Mentionie timu moja twende nikuchukulia hapa kuku mzima
Sio, sijui.
penye utaiona any FIFA match ama Championship ama ball imechezwa kwa turf, ukuje uniambie kuku mzima kwa bili yangu.
Ndio. Aha.
So sijui kwa nini Kenya that tuko na hii mentality ya saizi that juu watu wameona turf, sijui sahii tumepita hiyo muda, tumepitwa. Even the turf that we are using, tunatumia hapa, hii ni second hand, sina ile turf ile ni huko ishatumia like because they use it like for a year, na huko ana train maybe kwa turf mara mbili kwa mwezi na ni 2 hours.
Ndio.
So hiyo wanaona hii iko nini, nyinyi mnaambia, ah, kuna turf iko hapa, leteni leteni. So kenye umesema hapa, kwani hata watu wa Bukhungu waweza kuwa consultiwa that hii kitu inaweza wekwa? Hiyo ni busy ya msee, na maybe msee fulani ako hapo juu kwa gava, niaje hii turf tunauza milioni kadhaa.
Ndio.
Huko utaenda useme ni turf hata kunyesha iko saa, leteni.
Ndio.
But kwa players naweza advise msote kama usizoe kutumia turf, tumia natural grass, hiyo ndio itakusaidia, but turf no.
Ndio.
Yeah.
Aya.